Na mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kukashifu taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa mahojiano ya moja kwa moja kati yake pamoja na runinga ya Citizen TV. Mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweka wazi ya kwamba hakuwa na mipango yoyote ile ya kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, sote tunafahamu ya kwamba hivi sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba ushirikiano wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wapo mbioni kufanya mikutano ya usiku jinsi ambavyo aliweza kudai ya kumng'oa mamlakani. Ila leo hii Kimani Ichung'wah ameweza kuweka hadharani ya kwamba hakuna mipango yoyote ile ya kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Hivyo basi itakuwa vema ya kwamba aweze kuacha siasa za mwaka 2027, jambo ambalo idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kutokea kulipokea kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aliweza kutarajia kuungwa mkono. Na pia Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine leo hii ameweza kuweka hadharani ya kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kumsaliti, basi pia Wakenya hawatakuwa na imani naye kwa mara nyingine kumpa nafasi ya kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa kauli ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kwamba hakuna mipango yote ile ya kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua? Tupe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.